Be here to learn these new skills.
Wakazi wa eneo la Olekina, Kajiado Kusini wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika moja lisilo la serikali almaarufu Child Fund Kenya kuwatunuku mradi wa maji. Hatua ya shirika hilo imefuatia mahangaiko ya wakazi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakilazimika kutembea zaidi ya kilomita 17 ili kupata bidhaa hiyo muhimu. Mkurugenzi mwandamizi wa shirika hilo Daktari Isa Kibera amedokeza kwamba mradi wenyewe umegharimu kima cha shilingi milioni 5 na kwamba utekaji maji utakuwa kwa mfumo wa kidijitali ambako wakazi watauziwa maji hayo kwa bei ya shilingi 4 kwa mtungi wa lita 20.
Hivyo nimeona msaada mingi kabisa kwa hii maji, kwa sababu kwa mama unakaa hii pori kwa maboma mingi kabisa, na alikuwa inaenda maji mpaka huko Seneti, lakini saa hii imepata msaada kabisa kwa sababu maji imekuwa karibu.
Sisi wazee ndio tumeharibu environment na sasa watoto wetu ndio wataathirika. So kuwapea zawadi tunafaa kuwaeka mbele, wawe wao ndio champions wa kupanda miti.
Mara mingi hizo miti hazijafaulu kwa sababu ya utunzaji wa zile miti ambazo tunapanda. Hivyo basi tunahimiza jamii wakipanda miti waweze kuchunga.
Maji haya hayatatoka tu bure, yatatoka kwa malipo kidogo ambao mwananchi wa kawaida anaweza. Malipo haya yataokotwa pamoja yaweze kuhakikisha kwamba mradi huu ukiwa na matatizo yoyote unatumika kurekebisha jambo lolote.
Kwa nchi yetu ni himizo kwa serikali za gatuzi kwamba wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa karibu na wafadhili ili kazi njema iweze kufanyika.
Shule ya Emmaus Education Center kutoka kitongoji duni.